Kwa jina naitwa Oscar Simba, shabiki wa Simba Sports Club. Unyama ni mwingi.
Jana wenzenu wameongea sana, lakini kile walichokiongea leo kimekuwa tofauti.
Unajua siku zote mtoto mtoto tu. Yaani mtoto anaweza akajifanya, unajua ukitaka kugundua kama huyu mtu ni mwanao, unaangalia kwenye mashindano kama haya. Mwanao anaweza akasema kwamba bwana mimi baba najitegemea. Wewe mwambie wewe usijitegemee, wewe fanya tu ununue chakula mwezi mzima cha kwako tu. Alafu kuna wakati utaona tu mwenyewe atarudi kapauka nyumbani, unamwambia mama yake bwana mpe chakula. Kwa hiyo huyu bado mtoto.
Unafikiri wapi leo ambapo wamefeli sana? Maana wao wanazungumza baadhi ya kukosa wachezaji ndio sababu ya wao leo kutopata matokeo.
Yaani kukosa wachezaji kivipi? Na maana leo Yanga haijacheza.
Baadhi ya wachezaji hao ambao wanaamini wao ndio bora kuwakosa.
Mimi sidhani kama kuna mchezaji bora pale Yanga kwa sababu ila kuna bora wachezaji. Kwa mfano ukiangalia game ya leo alikuwepo Aziz Ki lakini kacheza ovyo, aliocheza vizuri Jonas Mkude. Unasemaje Pacome mchezaji bora wakati hata Mkude kacheza vizuri? Kwa hiyo hivi vyote visingizio. Upo nyumbani, umechezewa mpira tumeona ball position 70-30, wewe ndio ulikuwa umepaki basi na unaenda kule kama unavyojua South Africa kawaida yao. Sawa, sasa hivi mziki unaotamba duniani nadhani unaojua ni mapiano. Kwa hiyo kule kuna kitu ambacho kitatokea kizito na kwa mara ya kwanza taifa litapata aibu.
Wao wanasema kule wanaenda kupindua meza, wanaenda kushinda kwa.
Kwa kitu gani labda?
Kushinda ni kwenda kumpiga Mamelodi kwao.
Kitu ambacho wanaweza kushinda labda mbio za magari, lakini sio kwenye mechi na Mamelodi Sundowns. Mimi nakataa. Na endapo Yanga akimfunga Mamelodi Sundowns, mimi na mtoto wa kike mkubwa sasa hivi nitakuozesha ndugu mtazamaji.
Hebu rudia maneno yako.
Ninasema hivi, kwa mfano Yanga akimtoa Mamelodi Sundowns, mimi na mtoto wa kike binti mkubwa tu nitakuozesha wewe mtazamaji unaoangalia video hii.
Na labda unafikiri leo Mamelodi inaonekana kama walikuja kuzuia pia, walikuwa hawajafunguka, unafikiri ilikuwa game plan pia?
She, unacheza na Mokoena, kapteni wa timu ya taifa ya South Africa. Una kocha Mokoena, una Babu Mdau ambao anatakiwa na Southampton sijui wapi. Kitu ambacho ni kigumu kupambana na mtu kama Clement Mzize. Unajua Clement Mzize, cha kwanza wanatakiwa watu wajue. Kuna faili walitoa viongozi wa Yanga wanasema ni nini, wanasema nini chipkizi? Lakini sisi tunazo picha zake bwana. Mgangaji mwenzetu yule alikuwa anabeba matofali, kaingia kwenye boda akapata zali. Ndio hivyo, ana miaka 35, sema kwa sababu ni watu ambao hawakunyonya, yani kadumaa, ndio maana unamuona mdogo.
Kwa kumalizia, mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga, mimi hata nashindwa nisemeje, lakini ndio hivyo. Ila siku hiyo ya mechi nitakuwepo. Mimi na wa promise nitakuwepo. Kwa hivi leo walivyocheza, wapo nyumbani wamepaki basi na wamefanikiwa kufika golini mara 4. Kule kutakuwa kuna shughuli nzito. Asante sana.
Unawaambiaje?
Simba Sports Club tumefungwa jana, alafu tumefungwa na bingwa mtetezi. Yaani ndo timu inaongoza kwa makombe duniani ukimtoa Real Madrid. Yaani Real Madrid kazidiwa kombe hili moja na National Real. Ndio bingwa wa kihistoria Afrika. Tumefungwa goli moja tukiwa nyumbani. Baada ya hapo tumetengeneza nafasi 4 tumeshindwa kuzitumia. Na imani hata tukienda kule tutacheza vizuri kwa sababu tunacheza na mtu ambaye ni bingwa mtetezi. Wao wamecheza timu ambayo ndo kwanza inakuja kutamba Afrika, Mamelodi Sundowns, na wamepaki basi wameambulia pointi 1 ambayo yani hapo ni bila bila. Akienda kule akifungwa 2-1, 1-0 katoka, hana quality she. Huwezi kumfananisha mchezaji katoka Argentina na Mwamnyeto muuza nazi wa Tanga, uongo.
Maneno Thomas mwenyewe hapa. Mwananchi.
Jana mliongea sana.
Mwananchi.
Jana mliongea sana.
Jana tuliongea. Wakasubiri tutafungwa. Sisi kufungwa hapana. Hiyo huyo Mamelodi ndio kwa heri. Mamelodi ndio kwa heri. Tuko hapa. Siku hiyo niulize.
Yaani mnaenda kumfunga kwao?
Licha ya kumfunga, sare tuliyotoa ina faida. Hata wewe mwandishi nikuulize, sare ya bila bila. Ukikutana na sare ya 1-1 nani anaondoka? Ni wa kawaida tu na wenyewe, sio kwamba ni wazuri. Sio kwamba ni wabovu. Hawa jamani wazuri, wamekutana na timu nzuri. Tumecheza kwa akili. Sisi hatujajilipua.
Kwa hiyo leo nani alikuwa mbovu leo?
Kulingana na kikosi chetu kilivyokuwa, watu wengi hawakuwemo. Kuna watu baba, kuna watu na hawakuwepo. Na ndio maana tukaamua kucheza mchezo wa kubaki nyuma na kufanyaje? Na kushambulia kwa zamu. Sawa, wametuzidi nani mchezo? Walikuwa juu kimchezo, lakini sisi ndio tumefika golini mara nyingi.
Kwa hiyo kukosa wachezaji ndio sababu yenyewe leo kutopata matokeo.
Siwezi kutoa kisingizio cha wachezaji, watakuta wako wamerecover fresh, sawa? Mimi naamini Afrika Kusini pale Panaenda kuchafuka. Panaenda kuchafuka.
Mnaenda kumtoa kwao.
Panaenda kuchafuka. Sio mara ya kwanza kutolewa kwake huyu. Petro Atletico unakumbuka walimtoa kwake. Sio mara ya kwanza. Mbona anafungika vizuri tu ya.
Kimoja au.
Leo tumechanga karata kuangalia kuwasoma jinsi walivyokuwa wamekuja na mbinu zao.
Mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba wapambane tu na hali yao. Si wamefungwa jana? Alafu leo ndio walikuwa wanawashangilia jamaa. Sasa wapambane na hali zao sasa. Ndio wametukaribisha sasa sisi na sisi tuanze kuwazomea.